Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani leo, ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru kweli daima, likipamba na habari kubwa inasema mikataba ya majuto yaanza kuchunguzwa, wasanii wote kuguswa. Na habari nyingine nasema kilichomliza Lage cha mkuta Tarimba Yanga, kilichomliza Lage cha mkuta Tarimba Yanga. Ujerumani hoi yavuliwa ubingwa katika kombe la dunia huko Urusi. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Banda ahidi makubwa Afrika Kusini. Na habari nyingine nasema wadada wa Sidi Azam, huyu ni beki mpya wa Azam FC akitokea katika timu ya Vipers ya kule nchini Uganda. Kocha Beasite ajipanga kukijenga kikosi. Na habari nyingine nasema Drogba asema Lukaku atakuwa mtu mkubwa sana. Gerrard yapata mrithi Liverpool. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Dida awa Lulu Simba, Ujerumani yatema ubingwa kwa aibu. Na habari nyingine nasema Wolper amkana Mr Nice, habari kamili katika ukurasa wa 29. Na hapa kuna ratiba ya kombe la dunia kwa siku ya leo ambapo kutakuwa na michezo minne, miwili ikichezwa saa 11 na miwili ikichezwa saa 3 usiku. Ile ya saa 11 ni kati ya Japan na Poland na Senegal ikicheza na Colombia saa 11 kamili. Na pale usiku utakuwepo Panama ikicheza na Tunisia, England ikicheza na Ubelgiji saa 3 usiku. Nafasi ya Senegali kuibeba Afrika. Na gazeti jingine, gazeti hili la Nipashe likipamba na habari kubwa nasema FIFA yaonya kadi England Ubelgiji, Zapania kulimwa njano kuzikwepa Brazili, Ujerumani, Senegal mbeleko ya Afrika, makocha kibao waitaka Simba. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Ujerumani out, Senegali vitani leo. Na habari nyingine nasema Gor Mahia ya juta kuitambua Simba. Usajili wa Itesa Yanga, habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Bele 9 siwezi asema siwezi kusaini WCB. Gazeti Mwananchi napambwa na habari kubwa nasema Ujerumani yang'oka kwa aibu. Na habari nyingine nasema nyota England kuwekeza Tanzania, amtaja Diamond. Na gazeti Mtanzania lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Senegali itaibeba Afrika leo, hilo ni swali. Na Gambino adaiwa kuiba This is America, habari kamili katika ukurasa wa 21. Hiyo ni katika upande wa burudani. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Sport Leo likipambwa na habari kubwa nasema nyumba gari vyampeleka Dida Simba, habari kamili katika ukurasa wa 3, ikiwa ni usajili mpya katika upande wa Simba. Ujerumani yatema kombe Urusi, habari kamili katika ukurasa wa 3. Na mrithi wa Chirwa Yanga huyu hapa. Mrithi wa Chirwa Yanga huyu hapa, habari kamili katika ukurasa wa 2. Na Cesaro ni tajiri kuliko wanamieleka wote, habari kamili katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Sport Leo. England waahidiwa mkwanja wa nguvu. Na katika upande wa mwisho gazeti hili la Sport Leo linapambwa na habari kubwa nasema usajili usipime Ulaya, England ya waahidiwa mkwanja wa nguvu. Na gazeti jingine ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema huyu wawa acha kabisa, ni zaidi ya beki, apige pasi kama Mkude, yuko cha mtoto. Na habari nyingine nasema injini ya Zanaco kutoa Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Ujerumani nje World Cup yachapa magoli 2-0 na Korea Kusini, wakati Sweden ikigaragaza magoli 3-0 Mexico. Samatta huyo Swansea City, habari kamili katika ukurasa wa 2. Huyu ni Mtanzania Mbwana Samatta anayechezea KRC Genk ya huko Ubelgiji, akihusishwa kwenda kule kunako ligi kuu ya Uingereza EPL katika timu ya Swansea City. Na habari nyingine katika gazeti anasema Papa Zahera wa Yanga balaa, aonyesha vitu ambavyo havijawahi kuonekana Tanzania. Shishimbi, Tambwe, Gadiel wawatoa machozi mashabiki. Ndani gazeti la Bingwa siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 6 2018. Na habari nyingine nasema England Ubelgiji kinywani mwa Sweden Brazili. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa la pambana habari kubwa inasema Socrates akaribia kutua Arsenal. Na habari nyingine nasema kumbe bila Messi akina Aguero hawachezi Argentina. Na habari nyingine nasema AC Milan yafungiwa kushiriki ligi ya Europa. Vilaza Ujerumani yaendeleza rekodi mbovu kombe la dunia Urusi. Na habari nyingine nasema Keita asema nipo tayari kufuata nyayo. Kufuata nyayo za nani? Basi soma gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Ronaldo dhidi ya Godin, kazi ipo.
Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti ni kipambo na habari kubwa nasema Yanga yaleta kifaa kipya, Zahera ampasua mapafu Mbenini. Na kiungo huyo anamudu nafasi zaidi ya moja uwanjani ikiwemo ile ya beki. Kocha Zahera anataka kuwaona nyota wapya Yanga ajue makali yao. Na habari nyingine nasema Dilunga mvua jezi Niyonzima, habari kamili katika ukurasa wa pili. Dida atua Msimbazi. Na habari nyingine nasema Ujerumani yavuliwa Brazil hiyo. Mwanaspoti hodi hadi kwa Zari bondeni. Hilo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa hizo. Na habari nyingine nasema Kagere noma. Kagere noma kwa Chirwa. Huu ni usajili mpya kwa Simba. Kwa sasa nyota huyu ndiyo ghali zaidi katika soka la Bongo. Huyu ni Meddie Kagere aliyesajiliwa na Simba kutoka kule timu ya Gor Mahia ya nchini Kenya. Na upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapamba na habari kubwa nasema last chance, Senegal risasi ya mwisho, England kutesti mitambo. Na habari nyingine nasema Ujerumani yavuliwa Brazil na Mexico ama Mexico. Jinsi ambavyo hayo ni matamshi yanavyoweza kutamkwa, sisi tunaita Mexico, wao wanaita Mexico. Basi gazeti la Mwanaspoti ndio linalohitimisha kurasa za mwisho za magazeti na zile kurasa za mbele za magazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Basi ili kuendelea kupata habari za michezo kila siku na magazeti ya asubuhi kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Alhamisi njema.